Habari YouTube, karibuni tena kwa chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni basi naomba usubscribe ili uweze kupata video zangu zote ninazotoa kila mara. Leo nimewaleteeni pishi zuri, pishi ambalo maybe wengine wanaona ni gumu kujaribu, lakini ni jepesi sana ukiweka nia ni unaweza. Ni pishi ya biriani la kuku ambalo ni tamu. Nimetumia vitu virahisi ambavyo mwenyewe unaweza kuvipata dukani. Kwa hiyo ungana na mwanzo mpaka mwisho wa video hii uweze kuona hatua baada ya hatua. Okay wapendwa, viungo vyetu vya leo, cha kwanza kabisa ni nyanya ambazo ni nyanya tatu nimezikatakata. Cha pili ni pilipili hoho nzima moja, alafu hizo hapo ni carrot kama tatu. Kama hupendi karoti nyingi unaweza kupunguza tu. Hii hapo ni tomato paste na haya hapo ni giligiliani yale majani yake. Okay, pia tuna kitunguu maji vikubwa vitatu kama unavyoviona nimevikata hivyo. Pia kuna viazi na kuna mayai ya kuchemsha, kuna tangawizi na kitunguu saumu. Na huyu hapo ndio kuku wetu wa leo ambao tunaenda kumtumia kupika biriani hii. Okay, upande wa viungo, kiungo cha muhimu ni kimoja tu ambacho ndio hii biriani masala. Hii biriani masala ni nzuri, humo ndani ina kila aina ya kiungo ambacho kinahitajika kupika biriani. Kwa hiyo hivi vingine sio vya muhimu, navitumia tu kwenye kuku wangu. Kwa hiyo hapo mimi kuna paprika ambayo naitumia kwenye kuku, yaani kukaangia kuku. Pia nina garam masala naitumia kwenye kuku, sio lazima uwe nayo hivi vyote. Ile biriani masala tu ndio muhimu. Pia kuna soy sauce ambayo naitumia pia kwenye kukaangia kuku, yaani nampaka kuku afu namkaanga. Kuna wale wengine ambao wanapika biriani bila kukaanga kuku, wanampika akiwa mbichi, ni sawa pia, lakini mimi sipendi ile harufu ya kuku, napenda nimkaange kwanza nitoe harufu. Okay, basi hapo tuna mdalasini pamoja na hiliki kama unavyoona hapo. Alafu pia kuna mchele wetu wa basmati. Haya, tuende kwanza hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza tunaenda kumwekea kuku wetu viungo ili tumkaange. Hii hapo ni garam masala, sio lazima uwe nayo. Hii hapo ni paprika, sio lazima uwe nayo. Kwa hiyo hapo unaweza ukaweka viungo vyako vyote vile ambavyo unapenda kukaangia kuku wako. Hii hapo ni chumvi kama unavyoona hapo kwenye video. Kama unapenda kiungo kingine unaweza kutumia kukaangia kuku wako. Na wale ambao wanapenda kupika biriani kuku akiwa mbichi, basi unamwandaa tu kuku wako, baadaye ile rojo ukishaliandaa unakuja kudumbukiza kuku wako. Lakini mimi napenda nimkange kwanza ili nitoe ile harufu ya kuku ile. Kwa hiyo hapa nimeweka tangawizi na kitunguu saumu, then tunaweka kuku wetu pembeni. Hatua iliyofuata hapo tuna kwenye vile viazi ambavyo tumevimenya tunaweka rangi ya orange. Mimi leo natumia rangi ya orange ambayo nimenunua 1500, hiyo ambayo mnaiona hapo. Kwa hiyo viazi vyetu tunaviwekea rangi ya orange kama unavyoona hapo kwenye video. Hakikisha viazi vyote vimetapakaa vizuri rangi ya orange kabla haujavikaanga. Basi baada ya kuweka rangi ya orange kwenye viazi, tunakuja kukaanga vitunguu vyako. Sasa hapo kwenye vitunguu unatakiwa uwe makini sana unapokuwa unavikaanga, kwa sababu unavyokaanga vitunguu hakikisha unavikaanga mpaka pale vitakapokuwa vya brown. Lakini angalia visije kuwa ile brown nyeusi nyeusi, kwa sababu biriani yako itakuwa ni chungu sana. Kwa hiyo yani make sure tu inakuwa ya brown hiyo kama unavyoona hapo. Mimi nishapika biriani ikazidi brown kidogo, ile biriani yangu ikawa chungu kiukweli, vitunguu vilisababisha biriani ikawa chungu. Kwa hiyo make sure tunapata rangi ya brown kama unavyoona hapo kwenye video. Okay, basi baada ya hapo tunakuja tunamkaanga kuku wetu. Kama nilivyosema, mimi napenda kumkaanga kuku ili nimtoe ile harufu ya ukuku ile. Sipendi kupika kuku mbichi kumweka kwenye mchuzi hivyo kama alivyo. Kwa hiyo namkaanga kwanza kama unavyoona hapo kwenye video ili apate kutoka ile harufu. Kwa hiyo viungo vile ambavyo nimevitaja pale sio vya muhimu. Unaweza kumkaanga tu kwa kutumia labda kitunguu saumu tu na tangawizi basi na limao. Baada ya kukaanga kuku, hatua inayofuata tunakaanga viazi vyetu vile ambavyo tumepaka rangi ya orange. Unavikaanga mpaka vilainike, lakini visiive kabisa, maana vikiiva kabisa vitarojeka kwenye mchuzi wetu. Kwa hiyo baada ya kukaanga hivyo viazi vyako, hivyo ndio vitu ambavyo vinapaswa kukaangwa, ila kuku sio lazima. Kuna wengine wanapenda kuku akiwa mbichi mbichi. Haya, okay, sasa mimi rojo yangu ya biriani ninavyolipika nafanya hivi, naandaa blender, Naweka vitu vyangu vyote ambavyo utaviona hapa, ambapo kuna nyanya, naweka karoti. Kama hauna blender basi naomba usage nyanya, usage karoti, usage nini, uvisage vyote kwa pamoja, utumie kikunio cha nyanya kile. Hapo ni karoti, tunaweka nini, green pepper au inaitwa pilipili hoho. Then tunaweka nini, biriani masala. Hii hapa ni biriani masala ambayo ni nzuri, inawashawasha. Kwa hiyo usiweke nyingi, weka kijiko kimoja tu cha chai kile kidogo basi cha biriani masala. Ukizidisha itakuwasha sana. Hii hapa ni garam masala na yenyewe sio ya muhimu sana. Unaweza kuweka tu biriani masala ikatosha. Tena mimi tu napenda ladha ya garam masala. Then tunaweka na chumvi pia kidogo, unakadiria tu mwenyewe. Haya hapo ni maziwa ya yogurt au maziwa ya mtindi ambayo nimeweka kikombe kidogo tu kile kiduchu kama unavyoona hapo kwenye video. Nikaja kumalizia kwa kuweka nini? Kitunguu saumu na tangawizi kidogo kama mnavyoona hapo kwenye video. Basi baada ya hapo pia unaweka tomato paste. Hii hapo ni tomato paste ile ya shilingi 500. Nimeweka kipakti chote cha shilingi 500 kama unavyoona hapo kwenye video. Basi baada ya hapo unakuja tunaiblend mchanganyiko wetu. Nimesema kama hauna blender basi saga nyanya, saga karoti, saga hoho, kisha unaweka viungo vyako vyote, unachanganya kwa kijiko mpaka vinakuwa mchanganyiko mzuri. Sawa eh? Haya, baada ya hapo huo ndo mchanganyiko wetu ambao umetokea. Hii ni njia rahisi sana ya kutengeneza rojo lako la biriani. Kwa hiyo huo ndo mchanganyiko wetu. Kama hupendi karoti ziwe nyingi, basi utapunguza karoti. Then mchanganyiko tunaweka kwenye sufuria yetu ambayo tunaenda kupikia biriani. Alafu sufuria letu hilo tunaliweka jikoni. Okay, basi rojo lishaiva, tunaweka vitunguu vyetu maji ambavyo tumevikaanga pale nyuma. Vitunguu maji vinaongeza ladha nzuri sana kwenye chakula. Chakula kinakuwa kizito, kinapendeza, kinavutia, kinanukia vizuri. Kwa hiyo tunaweka pia, tunakaanga kama vile dakika 2-3, tunaacha vichemke vizuri kwa dakika 2. Then baada ya kuchemka vizuri hapo tunatia kuku yetu. Kuna wengine hawapendi kukaanga kuku, narudia tena. Kwa hiyo baada ya kublend au kusaga vile viungo vyake, anadumbukiza kuku wake mbichi, kisha anaweka kwenye friji, anaweka kwenye friji ile mchanganyiko na kuku, asubuhi akuja tu kupika pamoja. Lakini mimi kwa sababu sipendi ile harufu ya kuku akiwa mbichi mbichi, ndio maana nimekaanga. Kwa hiyo mwenyewe utachagua njia gani ambayo unaipenda. Kwa hiyo unapika mpaka pale utakapoona mafuta yamejitenga juu juu hivyo. Kama unavyoona hapo kwenye video utajua chakula kimekuwa tayari. Kwa hiyo hatua ya mwisho kabisa ni kuja kudumbukiza viazi ili visilojeke sana kwenye mchuzi. Kwa hivyo ndio viazi vyetu tumevidumbukiza. Pia tunapika kwa dakika kama 1.5 2 hivi, kwa sababu vingine vyote vishaiva. Na mwishoni tutakuwa tumeshaivisha biriani yetu. Kwa hiyo kama dakika 2 zilizoisha, tukaweka nini? Tukaweka mayai. Ila hapo ni yai la kienyeji. Nimeweka mawili kwa sababu ni biriani ya watu wawili. Basi mchuzi tayari, kama mnavyoona mafuta hapo juu yamejitenga. Jamani ni rahisi mno. Okay. Basi tunakuja kwenye mchele wetu wa basmati. Kwa hiyo hii hapa ni sufuria. Mimi napikia rice cooker, lakini unaweza kupikia sufuria tu ya kawaida. Unaweka mchele kisha unaweka maji mengi kwenye sufuria yako ya kutosha yani. Kisha unaweka mdalasini pamoja na hiriki kama unavyoona hapo kwenye video. Alafu unaweka chumvi kwa kukadiria chumvi ambayo itatosha mchele wako kama unavyoona hapo kwenye video. Alafu baada ya hapo sasa tunaweka mafuta ambayo tumetumia kukaangia kuku na vitunguu na viazi kwa sababu yana harufu fulani hivi amazing. Kwa ndio tunakuja kuweka humo ndani. Alafu tunapika. Kama una sufuria basi unafunika, inaanza kujipika kwa muda wa dakika vile 5 hivi. Yeah, basi baada ya dakika 5 unakuja kuangalia, hakikisha mchele wako usiive vizuri. Uwe umelainika lakini usilainike sana. Yaani kama vile bado kidogo uive, unaona eh? Kwa hiyo tunakuja tunauchuja kama unavyoona hapo na chujio langu nimeuchuja ili maji yote yaweze kutoka, ubakie mchele wenyewe. Na baada ya kuuchuja hivyo kama unavyoona hapo kwenye video, tunaanza kurudisha kwenye sufuria kidogo kidogo kwa mafungu mafungu. Hapo nimerudisha kidogo kwenye sufuria, then unaweka giligiliani kama unavyoona hapo kwenye video, alafu unaweka rangi kiduchu. Ukiweka rangi nyingi ni inashika sana. Kwa hiyo baada ya hapo tena unarudisha tena mchele mwingine tena kidogo, Unakuwa hivyo hivyo, unaweka kidogo tena unaweka giligiliani, unaweka na rangi, unaweka kidogo tena unaweka giligiliani, unaweka na rangi kiduchu. Kwa hiyo mpaka unamaliza mchele wako wote, unarudisha kwenye sufuria. Kama unavyoona hapo kwenye video. Hapo ndo nimeweka mchele wangu wote na juu namalizia kupaka virangi kama unavyoona hapo kwenye video. Basi baada unapika kwa dakika 5, na baada ya dakika 5 nimefunua biriani langu au mchele wangu ulikuwa tayari umeshakauka, maana hii hatua nilikuwa ni ya kukausha. Tulikuwa tunapika mwanzo ukausha iva sio kidogo, tulikuja kurudisha huku tumepaka tu rangi na kukausha vizuri iweze kuiva. Kwa hiyo ushakauka kama mnavyoona hapo kwenye video, rangi sio nyingi, haikeli, haiboi. Kwa hiyo biriani yangu ilipo tayari wapendwa, karibuni sana tupakue sasa. Okay guys, naona kabisa hapo napakua kwenye sahani. Ni mtamu wali jamani, yaani I wish mngekuwepo mkauonja. Kwa hiyo hapo tunapakua na rojo letu. Kama upendi kuweka rojo nyingi utaweka kidogo. Humo ndani kuna nyama, yani zimeshikana na rojo vizuri. Kwa hiyo karibuni sana. Kwaherini.